Na moja kwa moja tufululize hadi katika kaunti ya Nakuru ambapo wafanyabiashara eneo la Pipeline katika kaunti hiyo wanalalamikia ukosefu wa biashara baada ya kupunguzwa kwa bei ya mafuta yanayouzwa kwa mataifa ya kigeni. Tayari Kenya Pipeline imesawazisha bei ya mafuta kwenye vituo vyao kote nchini, hivyo basi kurahisishia wateja kutoka mataifa ya Rwanda na Uganda mwendo, kwani kwa sasa wananunua mafuta huko Kisumu na Eldoret kutokana na miji hiyo kukaribia mipaka ya Kenya na Uganda.
Officials peke yake. Hapa katika wodi ya Nakuru East iko na wapiga kura 38,000 ambaye walimigrate hapa wakasettle na wamekuwa wakifanya kazi kwa njia ambaye ni ya kujitahidi, and you can see the houses they have built. You can see the trucks, hata wamenunua marori ya mafuta watu ya hapa ndio wanapata pesa ya kupeleka nini hiyo export. Lakini na bwana waziri ametuambia kulitokea kwamba waka standardize. Hiyo ndio kitu ilituletea shida. Tariffs za mafuta za hapa ilikuwa 49 shillings per liter, na kule upande wa Kisumu ilikuwa kwa 59. Waka standardize yote ikakuja around 56. Sasa wale wakaona ni afadhali waende upande ile mingine badala ya kuja hapa. Imeleta shida, nyumba hazikaliki, kazi hamna.
Hii mafuta wakati ilikuja hapa, ndio area hii yetu ilianza kukua. Kukawa kuna manyumba ya kukodisha imejengwa, kuna mahoteli, kuna vijana wanapata kazi kulingana na kuosha magari. Lakini kwa wakati huu kila mtu wako na njaa. Nikisema serikali ilete chakula hapa, hawataweza kulisha hii watu.
I am in constant touch with the CS. That is something that cannot be allowed because we must be given a reason, and a reason that is sufficient. We are dealing with human beings, we are not dealing with animals. There are people that have invested around the depot. Unless the government is ready to compensate the people that have built their businesses around the depot, we will not allow business to be removed from Nakuru. We must be given enough reasons. We must also be given an alternative in government facility that will be able to absorb the workers that were being served in that depot.